Bwana wabariki. Najikuta muda umeenda, sina hata moja. Sema nitanyakuliwa tu. Furaha yangu unyakua, nimeshindwa. Siseme ukweli jamani. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa nini nasema haya? Nasema haya ili kuwaambia ninyi ambao nilikuwaga huko. Bwana Yesu awabariki. Nikatamani nifanye nikashindwa. Sisi sasa kwa sababu tumeshapita tumeona, tunatamani msifanye makosa tuliyoyafanya. Kwa hiyo tunatamani nyie mjenge hayo matatu, si ndio? Ili mkifika huku mwe mmetimiza at least. Kwa hiyo juhudi zinazokuja za walimu ni kuwasaidia ili muweze kwenda vizuri. Wataalamu wanasema hivi, mnawafahamu watu wanaitwa mentors. Mentor ni walimu tu, yani ndo rahisi, lugha rahisi. Kila mtu anahitaji mentor. Everybody. And it's in the Bible. Bwana Yesu awabariki sana. Elisha, nabii Elisha alikuwa na mentor aliitwa nani? Elia. Paulo alikuwa na mentor anaitwa Gamalieli. Mnamfahamu Gamalieli nyinyi? Tena msishangae mfike mbinguni mumkute. Someni vizuri jumbe. Hata Nikodemo, someni vizuri jumbe. Mtashangaa kile nabii anaelezea. Umeona? Kuna mahali fulani anasema kwa sababu tu ulimfanyia mteule kitu fulani hivi unaingia. Sasa ngoja nikupeni habari za Gamalieli. Umeona? Ndio mtamshangaa Mungu kwa jinsi ya ajabu. Kuna kipindi wakina Petro walibanwa kweli kweli. Walikuwa yaani waliitwa kwenye kikao. Nyinyi haya mambo mna mamlaka gani kufundisha haya mambo? Huyu mnayemhubiri na nini na nini. Walikuwa wanatakiwa wanyongwe, unajua. Gamalieli akamwambia, subirini kwanza. Ngojeni niwaambie ndugu zangu, kwa sababu Gamalieli alikuwa ni mtu mkubwa katika hao, anaheshimika kwa neno la Gamalieli. Akasema kama ni Mungu ili jambo halikatiki, lakini kama sio Mungu hii injili haiendi mbali. Kwa hiyo wakawafukuza kwanza, hebu tokeni nje tuwajadili. Kwa neno la Gamalieli wakina Petro wakuwao. Ndio maana naambia msishangae. Umeona? Mahali pengine Paulo alibanwa kweli kweli. Yaani someni Biblia. Alikuwa amewekwa kwenye tunaita kitimoto, ngoja niongee lugha yenu. Bwana Yesu awabariki sana. Aliwekwa kwenye 18. Akaulizwa ni wewe kwanza, akaanza jamani mimi ni Myahudi mwenzenu kwa kuanzia. Yaani ili sasa wamuelewe, akasema mimi ni mwanafunzi wa Gamalieli. Wakaona aisee hii. Bwana Yesu awabariki. Aliongea na kujitambulisha kwa menta wake. Jamani, hii mnavyoniona mimi hivi, mwalimu wangu fulani, mkuu wenu huyo, bosi wenu huyo, huyo ndo menta wangu. Bwana Yesu awabariki sana. Ninaweza nikawapa wengi sana, kila mmoja. Joshua alikuwa na menta, aliitwa nani? Musa. Na kwa neno la Musa, Musa alisema hivi. Musa hata ile nchi aliigawa kwa ramani ya Musa. Ndio maana naweza nikakwambia Musa ndio aliwaingiza kiuhalisia, kwa sababu alitumia ramani ya Musa. Musa alisema, wewe Benjamini, kwa tabia zako urithi wako ni pale. Musa alisema, na Mungu alisema maneno haya ya Musa, ya menta wako yasitoke. Kwa nini? Kwa sababu huyo menta atakupeleka safari ya miaka 10 kwa mwaka mmoja. Yaani kama ulitakiwa uchukue miaka 10 kufika mahali fulani, ukipata mwalimu mzuri atakuvusha kwa muda mfupi. Nataka kuongelea nini? Vijana mna nguvu, komboeni wakati. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mnapaswa muweze kuyafanya mapema. Tulitamani kuwa na wakati lakini tumekosa wa vijana hivi na nini, tuongee mambo ya ndoa kidogo. Ni mazuri, sio mabaya, ni mazuri kwa maana ya kwamba unajiandaa vipi kabla ya kuingia huko. Mnahitaji, hata kama una miaka 12, unahitaji kuyafahamu haya mambo kwamba ukiingia huku kuna kuwaga na haya. Bwana Yesu awabariki sana. Naenda sawa sawa eh? Hasa nyewe ndugu nyinyi. Ukiingia tu hivi papu hivi unakuta kwamba ulikuwa unajua umeoa, lakini kumbe una watoto watano wanakuja. Na wanakuja haraka haraka. Sikia mzee alivyofundisha jana. Huko hawatumii nepi. Kwanza nyewe wenyewe sijui kama mlivaaga.
Sisi tulivalishwa za hizo anazosema mzee. Huku anatumia pampers, sijui diapers, sijui hizo maneno ya Kiingereza hayo. Shalom. Maana nisiposema hivyo mnaweza mkafikiri siko kiroho. Shalom. Hawatu Pampers, diapers. Nawaambia wandugu ninyi wanaume, nawaambia hizo. Sawa, we ni wanaume hutamvalisha, lakini ya kununulia, ha, we ndo baba. Na ndio pointi yangu kwa naitaka. Yaani unaweza ukaamka asubuhi umekasirika, kumbe una hela ya diapers. Mimi nawaambia ndugu zangu. Alafu kuna kitu kinaitwa formula. Mnafahamu formula? Waulize mama zenu wako hapo. Nitashangaa nyinyi wa ndugu hamna watoto mnafahamu formula, mmefahamia wapi? Afadhali. Kwa kabla hamjaoa ulizeni, kuna kitu kinaitwa maziwa. Yaani ukipata mtoto, hasa mtoto wa kiume, kale kakopo anafuta siku mbili. 25,000 moja? Asante. Unajua tumewaleta hawa waambie. Moja. Alafu kandugu kanakuta siku mbili. Damu yako hiyo. Niko namchekesha mzee pale. Kuna dada fulani nilimwangalia, nilicheka sana. Alisema hivi, siwaletei habari za huko duniani lakini zina ukweli. Alisema sisi wadada huwa tunawaza. Ni kweli eh? Lakini siku tumeolewa tu, that's when we stop thinking. Tunatumia akili yako. Ni kweli ndugu. Yaani wako hivi, ikitokea diaper zimeisha, baba hainusu. Na ni kweli. Tunafanyeni hivyo hivyo. Si wamewapenda.
Na wanapenda watoto.
Na wanapenda watoto. Mtoto wangu angalia bichwa lenyewe, Victor mtupu. Wako. Anakula, wewe mwenyewe ulikuwa unakula hivi hivi. Yaani ni wewe mtupu. Kwa hiyo baba, toa hela. Ni vizuri tuwaambie mapema kwa nini. Kwa sababu iko hivi. Tukishawafanyia harusi pale kanisani, tukaenda ukumbini, baada ya hapo, in fact ngoja nikwambie huko mwenyewe ndugu, dada wala haihusu. Na ndio muelewe hivyo. Anaweza kawa na kazi yenye mshahara wa milioni 2, mshahara wako 700,000, mshahara wa familia ni 700,000, milioni 2 wala usiwazie. Niendelee au niachie hapa? Leo mwalimu nimewakamata leo. Dada yangu mmoja alipewa hela na mume wake. Ya maana tu, yani unajua wanaume unajua kupenda. Bana wewe dada, hebu shika hiyo. Kale, kwa mfano dada Sara, kale hiyo ya kwako hiyo. Umeona eh? Hela ya maana hiyo kama 300,000 hivi. Umeona eh? Papo. Pale pale umeme ukaisha. Na hapa mfano, yani mfano hayo. Umeme luku ikaisha tapo 20,000. Huyo Sara, baba umeme umeisha. Sasa yuko pale akasema, hii zangu zina kazi. Wewe si nimekupa 300,000. We kwanza zimeisha. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni hii kwamba ni vizuri kujiandaa mapema ili utakapokwenda kukutana na haya mambo kwenye ndoa uwe uko vizuri. Namaanisha kwamba uwe na source nzuri ya revenue ambayo ni stable, ambayo sasa ukishaingia kule wewe unakwenda vizuri. Siku moja mtoto wangu yule mkubwa naye akawa anaombaomba hela sana. Nikamwambia hivi, kwa nini unaniombaomba hela? Akaniambia neno moja, nikanyamaza, nikatulia. Akaniambia, you are my provider. Nikasema, hili ni jina la Mungu, lakini sauti akaniambia, tulia. Tulia kabisa.
Ni kweli. Yani wewe baba kwenye nyumba ndio mpaji mkuu wa familia. Ni sahihi kabisa, wala hajakosea. Sasa ndugu yangu Joshua, wewe unavyopenda watoto, Mungu akupe watano wa aina hiyo. Kila mmoja anakuja na hitaji lake la hela. Yaani wakishafikia umri fulani, wakishajua hela tu unalo baba. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo kitu kilichoko hapa ni kwamba unatakiwa uwe kwenye hiyo good position ya kuweza nikisema provide for the family, mnaelewa eh? Yes. Bwana Yesu awabariki sana. Ili uweze kuwa katika position hiyo nzuri kabisa ambayo inaweza ikakupa wewe kuwa sehemu nzuri. Nawaambiaga wandugu, Mungu amekupa familia, mke na watoto, kwamba alama yako wewe ni simba, na ni sahihi kabisa. Nilimwambia dada mmoja akaitumia vizuri sana, nampenda rafiki yangu. Naangalia hapa nafikiri hayupo. Hayo ngoja niongee vizuri sasa kwa sababu hayupo. Bwana Yesu abariki sana. Wewe ni simba. Umeona eh? Na simba hailii. Simba inanguruma. Ni sahihi eh? Ukiona simba inalia hiyo imekuwa nyau, sio simba. Ni ngumu, sio simba jamani, vipi? Simba inanguruma. Na ninyi wadada, sawa eh? Njia nzuri sana hawa wawape hela. Wasifieni. Yaani ukimsifia simba imeingia, au hamna ujue anatoa. Nawapa kodi. Simba hiyo. Kwa hiyo sasa nikamwambia hivi, yule ndugu akaniambia, ndugu umeniharibia, yani sasa hivi kitu kidogo. Yaani nasikia simba, gesi imeisha, nguruma simba. Lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu mume wetu ni Bwana Yesu Kristo, naye ni simba wa kabila la Yuda, alinguruma kuzimu, akanguruma duniani, tuko tulivyo. Kwa hiyo unaweza ukamwendea umwambie simba nguruma basi, ka outing kamoja, nguruma simba basi. Na ndugu Elia sasa hamna. Kumbe anaitisha bolti. Bwana Yesu abariki.